Kabla ya hija, kabla ya ibada yoyote, ibada ya kwanza iliyofanzika ndani kwenye mbingu na kwenye pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada ya ndoa. Alipoozeshwa Sayyidina Adam, Mwenyezi Mungu akamwambia uskun anta wa zawjuka janna, kaa wewe na mke wako peponi. Sasa wewe ukiondoka kuwa na mke katika ulimwengu, unaenda kukaa na nani? Unaenda kukaa na punda? Kuwa na mke. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimkuta kijana mmoja barobaro yuko vizuri, akamwambia una mke wewe? Akamwambia sina. Akamwambia wa anta aqilun sahih, wewe ukiwa uko na akili na afya nzuri kabisa unasema huna mke? Akasema naam ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia fa anta min ikhwani shayatin, wewe ni miongoni mwa ndugu zake shetani. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ama Qur'ani sio useme mpaka niwe na maisha mazuri. Imesema yakunu fuqara, Sheikh katoa kuisoma, yughnihimullahu min fadli, ukiwa fukara Mungu atakupa cha kutosheleza. Wako maswahaba hata cha kukila hawakijui, lakini walitekeleza amri ya ndoa. Lakini ndugu zanguni, katika ndoa kunataka subra. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ayyuma mra'atin ayyuma rajulin sabara ala su'i zawjiha a'tahu Allahu thawaba Ayyuba alayhi salam. Mwanaume yoyote atakayekuwa na ustahimilivu juu ya maudhi ya mkewe, Mungu atampa malipo sawa na Nabiullahi Ayub, na hakuna malipo mengine illa aljanna, isipokuwa pepo. Wa ayyuma mra'atin sabarat ala su'i khuluqi zawjiha, na mwanamke yoyote atakayekuwa na ustahimilivu na uvumilivu juu ya tabia mbaya mbovu za mumewe, a'tahu Allahu thawaba Asiya bintu Muzahim mraatu Firaun, Mwenyezi Mungu atampa thawabu sawa na alizompa Asiya binti Muzahim aliyekuwa mke wa Firauni. Ndugu zangu, katika kusubiri katika ndoa, ndoa siku zote uliooa na wale ambao wanategemea kuoa, unaambiwa rahatul arusi yauman wa shiddatul arusi daima. Raha ya harusi ni siku moja tu. Usiku wa kwanza utasema ya lailu ya naumu zul, leo usingizi ondoka, sitaki kulala. Hapa ni kuongea na kazi moja. Wa ya lailu tul, na usiku leo kuwa mrefu. Hayo ndio yanayokuwa kwa muoaji. Lakini rahatul arusi yauman wa shiddatul arusi daima. Raha ya harusi ni siku moja, lakini shida zake ni daima. Sasa wewe umeikuja kuchukua jambo zito ambalo manabii Mwenyezi Mungu mitume katika kuwapa utume anasema wa akhadhna minhum mithaqan ghalidha, nimechukua kwa wao ahadi kubwa. Na huku katika ndoa Mwenyezi Mungu pia anasema walaqad akhadhna minkum mithaqan ghalidha, mmechukua kutoka kwao ahadi iliyokuwa ni nzito. Ahadi nzito inapatikana kwa wale manabii, na pili ni ndoa tu. Hakuna ahadi nzito mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko hiyo. Ndugu zanguni, ndoa ni sunna, lakini sunna yoyote ni fardhi. Sunna yoyote ni fardhi, kama tulivyoswali alasiri, magharibi na isha na vinginevyo. Na mambo yote yaliyokuwemo ndani ya ndoa kabla ya ndoa ni sunna, lakini ukishaingia ndani ya ndoa yanaitwa furudhi katika mambo yote. Shekhe wangu anathibitisha hapa kwamba mambo yote katika ndoa milango yake inaitwa furudhu. Kwa nini tuseme ni sunna kabla ya ndoa? Ukishaingia ndani ya ndoa ni faradhi. Swala ya sunna kabla hujaingia ndani ya swala, sunna ile ya rakaa mbili ya tahiyatul masjid ni sunna, lakini ushaingia ndani ya swala, Allahu akbar, ukatoa takbiratul ihram ya kukuharamishia wewe vitu vilivyokuwa ni halali kuvitenda kama kula, kutembea, kuitikia kabla hujafunga swala. Je, ushafunga swala ya faradhi, Allahu akbar, ukiletewa tende ya mahalua unaweza ukala ukiwa ndani ya swala ya sunna? Ukila yawezekana ukatoka hata ndani ya dini ukawa umekufuru. Kwa nini? Ile sunna yenyewe sasa pale ukishaingia ndani yake sio sunna tena, ni nini? Ni faradhi. Tumswalie Bwana Mtume. Kwa hiyo ndoa ni sunna kabla ya kuoa. Ndio maana Ukiwa hujaoa wewe hupati dhambi, lakini ukishaoa tu ukiwa humtekelezei haki zake, wewe unaingia motoni, na yeye pia asipotekeleza haki zako ataingia motoni.